Mambo kama ambavyo hivyo unaona ni asubuhi na mapema kabisa, watu wameshaanza kuingia hapa uwanjani kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kinaenda kutokea leo, siku ambayo Singida Big Star wataitumia kwa ajili ya kutambulisha kikosi chao kizima, benchi la ufundi na uongozi pia ambao utawapeleka kwenye msimu 2023 2024. Siku ni kama ilivyoanza hivi asubuhi na mapema kabisa, watu wameshaanza kuingia uwanjani na mechi za utangulizi zimeshaanza kama hivi ambavyo unaona mapema kabisa watu wanaendelea na shamla shamla mbalimbali, na sisi tutaanza kuzungumza na watu wachache ambao wameshaingia hapa uwanjani kujua wao wanajisikia vipi na siku kama ya leo kwa upande wao imekaa vipi, na mimi naanza kufuatilia mmoja baada ya mwingine niweze kuzungumza naye na kuona anajisikiaje na mambo yamekaa vipi. Mambo ni kama hivi ambavyo unaona watu wanaendelea na shamla shamla, lakini kuna timu hizi za wadada ambazo zinaingia uwanjani ambazo nazo ni sehemu ya mechi za utangulizi ambazo zitachezwa hapa leo na wanaingia uwanjani. Kwa nyuma kidogo anaonekana CEO wa Singida Big Stars naye yuko hapa uwanjani kwa ajili ya kushuhudia hili tukio kubwa kabisa ambalo linaenda kufanyika hapa uwanja wa Liti Singida. Lakini kwa mbali kabisa inaonekana kuna mechi za utangulizi ambazo zinaendelea na vitu vingine vya sound system kwa ajili ya performance zile za wasanii ambazo zitafanyika leo hapa. Huyu anayepandisha hapa ni CEO wa Singida Big Stars, anapandisha hapa, anaelekea jukwaa kuu, na yeye ni moja ya watu ambao watakuwepo hapa uwanjani leo kuhakikisha kabisa hii shughuli inafanyika vizuri kweli kweli, na yeye ni moja ya watu ambao wameiandaa hii siku vizuri kuhakikisha wana Singida na Watanzania wote wanaipata hii siku vizuri. Na mimi sasa nataka nifanye hivi niweze kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Singida Big Stars ambao wako hapa uwanjani. Anaonekana huyu brother mmoja ambaye amekula uzi wa Singida Big Stars, na mimi nataka nizungumze naye hapa. Yeye anajisikia vipi na tufahamu yeye anaitwa nani. Brother, mambo vipi?
E bwana, hapo inakuwaje?
Shwari, mambo yanasemaje?
E bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwanza shukrani, sisi tumeshakaribia hapo, tumeshatimba tangu jana mchana kabisa, sisi tuko hapa na mazingira vizuri, ila baridi ni kali kweli kweli.
Karibuni sana Singida. Baridi hapa ndio mwezi ndio msimu wake huu.
Baridi inapiga kweli kweli.
Unatakiona
Bwana, wewe unaitwa nani?
bwana, kwa jina wananitaga Dafi Nyande, kwa shabiki wa Singida Fountain Gate.
Shabiki wa Singida Fountain Gate. Kwanza siku ndo inaanza hivi, mnataraji nini hapa uwanjani kwa siku ya leo?
E bwana, kwanza leo tunataraji surprise za nguvu sana kwa sababu ni timu ambayo siku tumezisubiria sana, zimeimbwa sana, zimebaki tarehe leo, siku zimebaki sekunde. Kwa hiyo leo ni surprise kwa wana Singida, tunasubiria kuona wachezaji wetu wapya.
Kuna mchezaji ambaye ameimbwa imbwa lakini bado hajatambulishwa kwenye kikosi cha Singida Big Stars ambaye wewe unatamani leo atambulishwe hapa?
Unajua surprise, umekwambia surprise ni surprise kweli. Maana hii kuimba ni wachezaji ambao wameimbwa kwenye magazeti. Kwa zile timu zetu kubwa mbili ndio wachezaji wao wanaimbwa kwenye magazeti. Lakini Singida mpaka wewe sasa hivi najua mwandishi wa habari hujajua ni kikosi gani cha Singida kimeshuka. Ni timu yenye usiri mkubwa ambaye imeficha watu wake mpaka sasa hivi hata sisi wana Singida hatujajua mashine gani zinakuja kushushwa.
Mlimshusha Joash Onyango wiki kadhaa za nyuma, usajili wa Joash Onyango tuuzungumzie kidogo.
Mchezaji wa Joash Onyango alishushwa, ni mchezaji mzuri. Kwa Singida hapa hatakuwa na pressure kama kutoka kule kwenye timu zetu za Kariakoo. Kwa hiyo mimi najua hapa ataumudu mchezo na atakaa vizuri kwa wana Singida, tutegemee tutapata matunda mazuri.
Tukitoka hapa kesho kutwa inaanza mashindano yale ya ngao ya jamii na nyinyi mko pale ndani. Mechi ya kwanza dhidi ya Simba. Unadhani itakuwa ni mechi ya namna gani?
Ni mechi itakuwa ya wanaume. Hiyo mechi itakuwa ni wanaume kwa sababu hiyo mechi itakuwa ni patashika nguo kuchanika. Maana Simba wamesajili, Singida wamesajili. Na pale Mkwakwani atakayekufa basi kafa kweli kiume. Maana pale siusemei nani ataenda kushinda, maana mechi ni ngumu, kila mtu kasajili. Kwa hiyo shughuli dakika 90 tutawachia wachezaji wenyewe.
Tunaenda lakini Tanga?
Tanga tutakosaje sasa mjombangu? Yaani mimi mwana Singida tena nimeshapiga uzi tayari na sisi tumeshajiandaa. Tanga lazima tuende pale Mkwakwani.
Ni Singida kweli kule Kariakoo huna timu?
Singida ile ndio kwetu. Kariakoo nilikuwa na timu lakini tumeshakuwa na timu nyumbani.
Kariakoo ulikuwa timu shabiki wa timu gani?
Kule ni Simba. Lakini
Hamna chembe chembe za Simba Simba tena?
yaani uchembechembe wa Simba kwa kweli wakija hapa Singida, mimi wasiwataki na wakataa.
Kama hawapo Singida.
Yaani kama wapo Singida kule tunaweza kuwasupport, lakini wakija hapa lazima niwe na cha nyumbani.
Kwa wewe ni shabiki wa Simba na Singida.
Ndio hivyo, kwa sababu kule tuseme tulizaliwa tumezikuta zile timu. Kwa hizi za kwetu zinaibuka, zinakuja zinapotea. Kwa hiyo sisi tumebaki na nyumbani kwa sasa hivi tuko na Singida.
Una watoto?
Watoto ninao ndio.
Una tamani moja kumfanya awe shabiki wa Singida kindakindaki kwa sababu yeye ameikuta Singida.
Yaani ndo na sasa hivi ndo nataka niwaoteshe hivyo vitu, niwaweke ili wawe vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi kwanza tumeambiwa uzi unatoka wiki hii za watoto. Kwa hiyo nataka nianze kuwavalisha ili angalau nianze kuwapa waanze kujua kwanza mkoa wako kuna timu gani ili waanze kukua naye.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Bwana, asante sana.
Na mashabiki ambao wamekuja hapa uwanja wa Liti Singida kwa ajili ya kuishuhudia hii siku kubwa ya Singida Big Day. Tuko na madam hapa ambaye ametulia kwa kweli. Kwanza katinga uzi wa Singida Big Star. Madam, umependeza.
Asante.
Mambo vipi?
Poa za kwako?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Savera.
Savera.
Ndio.
Bwana, kwanza unajisikiaje kuwepo leo hapa?
Najisikia furaha sana kuja kushuhudia timu yangu ya nyumbani.
Wewe ni shabiki wa Singida?
Ndio.
Kule da una timu kweli zile mbili za Kariakoo?
Kule mimi ni mwananchi.
Wewe ni mwananchi.
Mwananchi kindakindaki kabisa.
Bwana, kwanza tuzungumze baada ya kuja hapa leo, kwanza shauku yako kubwa ni nini? Yaani kika kutoa nyumbani sasa kimuemue, jamani, leo ngoja niende uwanjani.
Leo nimekuja kuona benchi langu la ufundi na timu yangu kwa ujumla.
Aha.
Yes.
Kwa hiyo ukiwa hapa Singida wewe ni shabiki wa Young Africans. Au shabiki wa Singida Big Star.
Yes, Singida Big Star.
Ehe. Ukiwa sasa kama wanakutana Yanga na Singida inakuwaje hii shughuli?
Ni Yanga kwanza.
Ni Yanga kwanza, Singida baadaye.
Singida baadaye, ndio. Ndio.
Lakini kote una support.
Kote.
Bwana, Singida usajili unaendelea na wanaenda kushiriki mashindano ya Ngao ya Jamii kule Tanga. Unaona wanatoboa?
Naiamini usajili waliofanya na uamini umekuwa vizuri, kwa hiyo na imani tutatoboa.
Mechi ya kwanza ni wapinzani wenu wa Kariakoo kule wanacheza na Simba.
Wale Simba wa kwetu.
Wale Simba wa kwenu, lakini unaona wameshusha vifaa kweli msimu huu.
Hapana.
Eh?
Sisi hawatuwezi. Hata sisi wenyewe tumesajili, alafu tunaiamini timu yetu ya nyumbani.
Bwana, si umesikia za chini chini kuna BM hapo.
Ndo haswa alinileta.
Kwa hiyo
Namkubali sana BM. Yes.
mtu chuma naye ambaye alikuwa Simba alishushwa hapa, si unamkumbuka?
Nani?
Joashi Onyango.
Kuna Joshua Onyango, kuna Meddie Kagere, wote nawakubali.
Kwa hiyo unaiona Singida inaenda kufanya maajabu.
Yaani tutafanya vizuri hata ligi.
Bwana, lakini pia tamasha kwa ujumla kuna wasanii ambao watakuwepo hapa watafanya performance.
Tutafanya vizuri.
Kwako wewe hii uliipokeaje?
Nimeona wamefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tumefurahi na tunaona kidogo tunazidi kuendelea.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, tunazidi kutamaraki hapa Singida, tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Singida Big Stars. Hapa nikwambie, katikati yangu ni warembo ambao wamekula jezi za Singida Big Stars tu hapa. Hapa ni jezi za Singida, nipo katikati ya jezi za Singida Big Stars. Huku kuna uzi huu hapa, huku kuna uzi hapa. Bwana, twende kazi dada, mambo vipi?
Safi vipi?
Fresh, mambo yanasemaje?
Uko poa kabisa.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Angel.
Unaitwa Enjoy, bwana Enjoy.
Angel.
Naona umekula uzi wa Singida kweli kweli.
Kama kawaida.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Singida Big Star kabisa.
Wewe kule Kariakoo huna timu? Eh?
Kariakoo ipo.
Kariakoo ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Kwa sasa hii inakaeje? Ina mechi ya kwanza ngao ni Simba na Singida Big Stars. Ehe, tuanzie hapo sasa.
Bwana yeye inaanza Simba kwanza.
Simba kwanza, halafu nyumbani baadaye.
Yes.
Bana, tuzungumzie tamasha hili ambalo linaenda kufanyika hapo leo. Kwako wewe umekuja hapa uwanjani mapema kabisa, shauku yako kubwa ni kuona nini hasa?
Shauku yangu kubwa sana ni kuona kile ambacho kimeandaliwa siku ya leo kitakavyokuwa kikifanyika mahali hapa. Hiyo ndio shauku yangu kubwa.
Kilicho kutoa nyumbani mpaka kusema ah, jamani, leo ngoja niache kila kitu yani niende uwanjani.
Kilichonitoa nyumbani ni kuja kuangalia mastaa wapya watakaokuwa wanatambulishwa kwenye timu yetu ya Singida Big Star.
Leo hapo kuna mambo mawili ya burudani, kuna muziki, kuna mpira pia. Kilichokusukuma hasa ni muziki au mpira? Kwa sababu kuna kina Nandy watakuwepo hapa.
Ni mpira.